Walikuwa wakiniambia stori za dini zao. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna moja mbili tatu kanisani, leo dini yetu ina moja mbili tatu. Sisi hatujampata Yesu, tumeipata dini. Wakristo wengi, asilimia kubwa ya Wakristo leo wasiookoka wanajivunia dini zao, na wengine wanasema dini yetu ndio dini mama, yaani hizo zote zingine zimekuja. Yesu alikuja akawaambia, enendeni mkahubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuna Yesu aliposema nendeni mkawaambie dini yenu ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wengi tumepata dini badala ya kupata ufalme wa mbinguni. Yesu alikuja ili mimi na wewe tupate ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na ufalme wa mbinguni ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuishi katika utakatifu na kuishi ndani ya Kristo. Na hiyo ndiyo shida kubwa inayoikumba kanisa la leo, ya kwamba wako watu wanakumbatia dini. Nataka nikwambie, angalia dini yako. Mambo mengi dini yako inafanya hayajaandikwa kwenye Biblia. Ukitaka kujua ya kwamba umeikosa mbingu, haleluya, umeipata dini, umeukosa ufalme wa Mungu, angalia, yako mambo mengi leo kwenye dini yako yanafundishwa, yanaelekezwa, yanaonyeshwa taratibu, lakini ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ya kuti, hiyo ndio dini. Lakini Yesu alikuja kutufundisha kwamba tupate ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na ufalme wa mbinguni uko hapa kwenye neno la Mungu. Tuhubiri neno lililo la kweli ambalo litakusaidia wewe.